Yes, mpenzi mtazamaji, usiku wa leo hapa Jangwani Sea Breeze tumepata bahati ya kukutana na Lukawise, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri nao kwenye Bongo Flava, ngoma yake na Runtown sio kitoto. Sasa tumechukua nafasi hii tuweze kuzungumza naye mawili matatu ili aweze kutueleza na feel namna gani hiyo Lukamba inakuwaje?
Poa, ni aje mzee?
Kama kawa, mambo vipi?
Maana fresh tu.
Shwari.
Fresh shwari kabisa.
Lukamba, una feel vipi ngoma yako inavyo run kwa sasa?
Feel good, fresh sana kwa sababu ni kitu kikubwa ujue, ngoma ku trend Tanzania, East Africa, watu wa Qatar, watu wa wapi, sehemu tofauti tofauti. Sio kitu kidogo ujue, maana ukiangalia ndo kwenye game ndo kwanza naanza, so for me niko poa sana kwangu mimi.
Mimi nilitamanigi nikikuona siku moja niweze kukuuliza hili swali kwenye interview. Hivi kuna pongezi yote unapokea kutoka kwa bosi wako wa zamani, labda DM, nje hata ya vioo vya jamii?
Nafikiri wakati natoka Boss kama siku tatu hivi, Simba akanipigia akaniambia, dai bwana, ngoma kali sana, ngoma sana kali sana, ukitaka kufanya remix twist hivi twist hivi twist hivi. Nafikiri simu yangu nimeiacha kwa manager, lakini ningekuonyesha chat zake, angekuona jinsi gani alivyokuwa ananishauri nini. So nikapata fursa pia, tukaenda tukakaa meza moja, tukakaa tukaongea, akanambia komaa ni hivi na hivi na hivi, akasema kuna ngoma fulani hivi ukitaka kuichukua chukue, i modify iweke kisasa sasa hivi, umeelewa? Kwa ni vitu vingi. Simba ni mtu ambaye ananishauri sana, tunakaa I'm happy yani, yeah.
Kumbe wale ambao walikuwa wanadhani kuwa Lukamba na Diamond kuna utofauti wowote baada ya kutoka pale ni habari za udaku, au sio?
Ya saa tofauti za nini sasa? Mimi Simba anaweza akanichukia kuhusu nini yani? Au mimi naweza nikamchukia Diamond kuhusu nini? Mimi bro, yule ndo mtu ambaye amenifanya mimi nikajulikana nikawa Lukamba, so mimi siwezi kuwa na jeuri za hivyo, wala yeye hawezi kunimind yani. Mimi bro, I'm struggle for my own life yani, unajua napambana kwa maisha yangu, so na yeye anajua harakati, so ni hivyo yani.
Imagix Media inaendeleaje?
Magix inaendelea vizuri. Nafikiri lakini kuna utaratibu fulani hapa tunarekebisha fulani ili tuweke vitu fulani viko poa, lakini iko poa hivyo.
Okay, nadhani umezisikiliza ngoma za bosi wako wa zamani ambazo ni mpya alizotoa.
Yeah.
Unazipa neno gani kwa watu? Comment ya Lukamba iko vipi?
As I can say, Diamond kwenye nyimbo za Bongo Flava hana mpinzani mzee. Yani huko penyewe yani asisubutu kabisa. Yani akiamua kufanya hizo Bongo Flava yani hamna mtu anakanyaga mguu, umeelewa? Ni mtu ambaye anazijua sana, sio kuzijua tu, ana maandishi nini, anajua kuelezea story, ni mtu ambaye hata kwenye visual, nikizungumzia visual na naelezea kwenye upande wa video, anajua kudirect, anajua yani kwa yani kwenye sekta ya Bongo Flava mzee, yani kiukweli Bongo Flava hamwezi ndugu yangu. Yani
Kwa Diamond kwenye Bongo Flava haiwezekani. Na zile za Kinyamwezi.
haiwezekani mzee wangu. Anaweza, yuko vizuri, Diamond yuko vizuri sana, ni mtu ambaye amejipanga muda mrefu, anajua game linaendaje. Anajua, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Twende mbele turudi nyuma. Bila Diamond kwenye huu muziki wa Bongo Flava kwa sisi wa Tanzania, bro, Diamond akisema ache muziki, hamna wanamuziki wowote ambao wataweza kukaa eti wakapambania ili sanaa ya muziki, wala haiwezi kwenda popote, ndio inakufa na kufia hapo hapo. Chukua hiyo nakwambia.
Kweli?
Chukua mimi nakwambia. Yaani Diamond akisema ache muziki na Bongo, yani Bongo Flava yote imeisha.
Ila si watu wanajivunia kwamba Lukamba yupo, hata Diamond akiacha basi Lukamba ataupeleka Bongo Flava kwenye sekta nyingine.
Fan base aliyotengeneza Diamond ni kubwa sana mzee wangu. Sisi inahitaji miaka kadhaa fulani mbele yani tujipange sana.
Okay.
Yani Mwenyezi Mungu waga analeta watu kwenye generation fulani, yani anawaleta ili, lakini ili apate mbadala wake, yani lazima ichukue muda fulani sana. Ni kama Michael Jackson mpaka leo, yani mbadala wake bado hajatokea. Umeelewa? Lakini ukiangalia amefariki muda mrefu sana, umeelewa?
Yeah.
Ukiangalia Kanumba, kwa sababu sio kwamba Kanumba alikuwa anaweza labda anaigiza sana, hapana. Alikuwa na uwezo wa kusubutu, umeelewa? Sasa wachache sana wana uwezo wa kusubutu kusema bwana, wanatoka Mo wanaenda international, wana struggle, wanafanya hiyo, unajua zile vile yani. Sasa yule jamaa ana usubutu sana. Kwa hiyo yani kila akisema ache mzee, yani tumeisha mzee.
Okay, Lukamba ni mtu ambaye ye kwa video na photo yuko good, na nakumbuka kuna moja ya interview zako aliwahi kudai kuwa ukiacha kumpiga picha Diamond huwezi kumfanyia kazi msanii yoyote wa Tanzania. Bado huo msimamo wako ni vile vile au sasa hivi umejishauri?
Bro, siwezi kubadilisha. Bora nikae konda dadala. Ani bora nikae konda dadala, lakini siwezi kumpiga picha msanii yoyote Tanzania. Kwanza Yani kikawaida, yani tukisema tuachane na masuala ya muziki sasa. Tuseme nirudi kwenye career yangu ya photography. Yani mimi nikisema ni mshuti msanii wa Kitanzania, yani mimi ni brand kuliko yeye. Chukua hiyo.
Kweli? Okay, vipi iliishia wapi ile issue ya mvutano kati yako na mpiga picha wa Konde Boy?
Nani Jablanti? Jablanti mdogo wangu. Jablanti mdogo wangu na ni kijana ambaye nimemwachia kijiti. Anasumbua sasa hivi. Sumbua sana, ni mwanangu. Zile ni struggle za maisha, naelewa.
Okay.
Sisi kwenye career yetu sisi hatunaga chuki bro.
Okay. Kwa kumalizia, unafikiria kufanya ngoma na Harmonize lini?
Anytime. Anytime.
Asante kwa muda wako.
Thank you.